Waacheni waimbe nani kama mama, kwa kuwa hakuna anayeweza kuvaa viatu vya baba. Waambieni maisha mkononi, roho rehani tena njiani kwa ajili ya kuyapa maisha yetu ahueni. Hizi ni picha ambazo haziwezi kutrend kwenye status zao. Hizi ni picha ambazo huwezi kuwasikia a baby kuwa kama huyu. Hizi ni picha ambazo wanaume tumezitunza kwa wivu mkubwa na siri kuliko video za ngono, amini na kuambia. Hizi ni picha ambazo zinakwambia Mshua hakuzaliwa familia ya kitajiri, ila Mshua alihakikisha tunasoma. Hatukuwahi kulala njaa kwa Mshua na tulienda kutibiwa kila tulipokuwa na homa kwa Mshua. Katikati ya yote ni mapambano kama haya. Kwenye vijiwe vyao utasikia shoga mwanaume hawezi show, acha nisake damu changa. Anasahau mwanaume kazi mia mzigoni, hajala na mwili kama jalala, anasahau simba katoka mawindoni, sio kwamba haipendi michezo ya jandoni. Itapigwa simu katikati mwa harakati za kamanda, katikati ya msitu mkubwa wa mapambano, haitopokelewa na mwanamke atamwambia endelea na malaya zako, malaya ndio hizi gunia za mkaa na kitanda ndio pikipiki yake. Simulizi ngumu ya yule mwanamke kiruka njia huenda atampa kamanda ale mimba siyo yake. Katikati ya mapambano mwanamke yule atamsaliti mchizi kuwa hana muda naye, atahitaji mwenye muda naye. Kuna wakati tunakaa kimya, sio kwamba hatuna cha kuongea, ila hakuna wa kutuelewa lugha yetu. Sisi ndio wale tuliochagua kucheka wakati wa shida, kuonesha kila kitu kipo sawa. Tunyime kila kitu na tutese uwezavyo, ila tunazo dakika chache za kukuonesha sisi ni wanaume. Maisha hayapo fair. Itabidi tuchunguzane upstairs. Kamanda kimbiza mwanangu, hatujaja kulalamika duniani, wanaotuamini waache wabaki, ambao hawataki waache waende. Na kesho tena.
Endelea kufuatilia makala hizi kwenye YouTube chaneli ya Simulizi za Kweli.